Yes, bana, hii ni Dream TV. Asante pia kwa ambaye tayari umekwisha kubonyeza button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii ambayo sasa hivi unaitazama. Lakini pia asante kwa ambaye tayari umekwisha kuweka maoni yako kwa hiki ambacho unaenda kukizungumza. Moja kati ya story kubwa ambayo weekend hii hapa imekuwa gumzo ni kuhusiana na issue nzima ambayo alizungumza Diamond Platnumz mara baada ya kuzindua Wasafi Festival. Utafahamu kwamba ni miongoni mwa festival ambazo zimekuwa na mtazamo mkubwa kulingana na namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakijitokeza kwa ajili ya kwenda kutazama. Sasa ambacho alikizungumza Diamond ni kuhusiana na issue nzima ya kuwa na ndoto ya kuwa tajiri namba moja duniani kumfikia pia Elon Musk. So hii ni moja kati ya point ambayo ilikuwa na mtazamo mkubwa sana kwenye mitandao na watu kuzungumza vitu tofauti tofauti. Sasa utafahamu ya kwamba Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye mitandao, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizungumza mambo tofauti na kuzungumza kauli ya Diamond katika mtazamo mwingine, kitu ambacho pia Diamond ilipelekea kumjibu na kumtaka pia afike na bosi wake kwa ajili ya kuweza kufanya mdahalo wa kile ambacho likizungumza Mwijaku. Sasa Fred Vunjabei kupitia Instagram account yake kwa mara ya kwanza amezungumza kuhusiana na taarifa ya Mwijaku ambayo alizungumza. Sasa ni masaa mawili yamepita tangia Vunjabei kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuaddress kile ambacho Mwijaku alikizungumza kwa mara ya kwanza. Ameandika kwamba ni kweli tunahitaji huduma zetu kwenye biashara zenu, mwana bane, lakini ifike pointi mheshimu brands za wateja wenu na mahusiano yao na watu wengine. Kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii. So hii ni kauli ambayo Fred Vunjabei ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wakuishia hapo, pia aliendelea akasema kwamba nimeshakuonya mara nyingi nikakufungulia pia mpaka mashtaka, ukatuma pia watu yakaisha. Nasema mara ya mwisho na kuomba koma mara moja kunitaja au kutaja kampuni yetu. Akaiandika pale kwa herufi kubwa Vunjabei kwenye mambo yako. So ni kitu ambacho amekiandika Fred Vunjabei akimuonya Mwijaku kwa kauli yake ambayo alizungumza kwenye mitandao na watu pia kuwa na maoni tofauti tofauti. Sasa kwenye comment pale nimeona point ya mtu mzima namzungumzia Baba Levo, ameandika kwamba safi sana umeona bana, kichwa mviringo anakuzoea sana. Sasa Mwijaku pia naye ni miongoni mwa watu ambao walikuja pia kwenye post hiyo na kucomment, hajachelewa kabisa, na akaandika kwamba kwa hiyo ni kweli madeni ya benki yanakukimbiza mjini tajiri, akamtagi pale Vunjabei. Sasa ni kitu ambacho of course kimekuwa na maoni tofauti tofauti. Nimeona pia comment ya Nifa, lakini pia baadhi ya mastaa mbalimbali ambao wamekuja na kuaddress kile ambacho tayari Vunjabei amekizungumza ama kukiandika pia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kuishia hapo masaa machache, nimeona pia Mwijaku kupitia Instagram account yake alikuja akasema kwamba nimegundua hakuna tajiri wala mwenye ndoto, wote mnaogopana nyie. Akaandika kwamba nitaanzisha mdahalo niwasaidie namna gani ya kuwa matajiri. Mwambino kutumia mapua kumtetea na Vunjabei kakimbilia pia mtandaoni kupata huruma. Nimejua kuwashughulisha nyie. Akaandika kwamba pale this is DC. So Mwijaku hajaishia wala hajakoma pia kuwa na mpambano kwenye mitandao pamoja na Vunjabei, lakini pia kwa Diamond kwa kile ambacho alikiaddress. Maoni yako pia ni yapi kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao? Naomba niachie sema comment kwenye comment section. Pia usiache kusubscribe Dream Online TV for more details, more information.